Kukumbushe kitu kimoja Harmonize, sikumbuki hasa ilikuwa ni lini, lakini ilikuwa ni siku ya wananchi pale Benjamin Mkapa Stadium. Moja kati ya vitu ambavyo vilitokea, kilitokea kitu ambacho kilikuwa ni hatari sana kwako na haukuwahi kukizungumzia. Baada ya pale ulikaa kimya kwa muda mrefu. Binafsi nilielewa kwa sababu siku ambayo unafanya ile show una perform pale ulipopandia kwenye ile kamba, mimi nilikuwepo pale kwa sababu tulikuwa tunarusha matangazo live ya ile mechi na niliona kilichotokea by the way. Haukuwahi kukizungumzia popote, lakini baada ya hapo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kila mtu alikuwa anazungumza cha kwake. It's very good haukuzungumzia mara pote, lakini mwisho wa siku ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukunusuru kwenye changamoto ambayo ilikuwa imetokea. Niliona kilichotokea pale, mtu ambaye alikuwa amebaki wakati anaifungua ile kamba, mistake haikuwa kwako wewe. Mistake ilikuwa kwa mtu ambaye alibaki pale na alikuwa anaifungua ile kamba, na wakati anaifungua ni kama alishindwa kuhimili, kwa sababu pia ukiangalia uzito wa kwako na alikuwa amebaki, alikuwa yeye mwembamba kidogo, kwa ile kamba ikamshinda. Ndio maana ukashuka chini kidogo. Pengine watu wengine walikuwa wamecomment kwa namna tofauti tofauti, lakini kwako wewe baada ya event ile ilikufunza nini kwenye maisha?
Naweza nikasema ni kati ya event ambazo zimeniongezea value sana, lakini ni kati ya event ambazo ni riski. Riski kwa sababu kwenye maisha ni kuriski kama ulivyosema.
Noma sana mzee.
Kama ulivyosema ulikuwa pale juu wakati mimi napanda, na maana unaona kabisa pale juu ni mbali pale.
Parefu sana.
Parefu sana. Lakini all in all namshukuru Mwenyezi Mungu na sikutaka kuexplain si ilikuwa kwa sababu hata mimi nilijua kilichotokea lakini sikukiona kwa macho. Ila nilijua kabisa itakuwa kamba ilimshinda. Lakini all in all good, lakini siku bahati nzuri sikufika chini kabisa.
Yeah, I remember.
Ilifika katikati.
Na begi pia ilisave sana.
So yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni history, ni kitu ambacho nikikaa uzeeni hivi nikaonyesha wajukuu zangu kwamba mwaka fulani nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi. So nashukuru sana mashabiki wa Yanga wote, lakini pia nashukuru mashabiki wa Simba kwa kuendelea kuleta upinzani. Yeah.